Mfuko wa bima ya afya yani NHIF upo njiani kurejea usajili wa vituo vya afya binafsi baada ya kusitishwa tangu mwaka 2022. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa tiba na huduma za kitaalamu wa NHIF Dr. David Mwenesano, nikimnukuu hapa, anasema tunalifahamu suala hilo na ni kweli mfuko wa taifa wa bima ya afya yani NHIF haukusajili vituo vya ngazi ya kliniki tangu mwaka 2022 kutokana na changamoto zilizokuwepo katika kipindi hicho. Kwa hivyo mfuko umezifanyia kazi hizo changamoto na hivi karibuni vituo hivyo vitaanza kusajiliwa tena. Mwisho kumnukuu. Wamiliki wa vituo hivyo wamekuwa wakilalamikia kusitishwa kwa usajili huo pasi na kuelewa ni kwa nini kumekuwepo na muda mrefu, kama mkurugenzi mtendaji wa wamiliki wa vituo binafsi vya afya alivyomweleza mwandishi wetu Rebecca Mbembela.
Kwa sababu sasa hivi tunaelekea katika sera yetu ya afya kwa wote na bima ya afya kwa wote, watarajia kwamba wangeungwa mkono na serikali katika kufikia wananchi maeneo mbalimbali na hizi polyclinic. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wananchi ambao wana bima wakija wanaambiwa vituo hivyo havijasajiliwa. Kwa hiyo ndio sababu wanaona kwamba wapeleke malalamiko yao kwa Mheshimiwa Waziri, zile barua walikuwa waandikia Mheshimiwa Waziri aweze kupitia swala lao na aongee na bima ya afya kujua kwa nini hawawasajili kutoa huduma za afya na wananchi wanahitaji huduma zao. Tumeshaona athari ambao sehemu daktari ambao wengi walikuwa na hizi polyclinic wamejikuta kwamba katika maeneo yao watu wakija wenye bima hawezi kuwatibu. Kwa hiyo watu wengine wamebidi wamefunga facility zao, sababu unakuta maeneo mengine walioko ni wale ambao wana bima, walimu na wengine watu maeneo. Sasa hivi watu wengi wana bima. Sasa ukija kuta wewe kuna kampuni ya bima ambayo ulionayo hawezi kutoa hela mfukoni, aende kwenye hospitali nyingine. Kwa hiyo sasa wengine wamefunga, wengine wamehama. Anahama hapa aenda sehemu ya mbali ambapo anajua kwamba kule wananchi wengi hawana bima. Kwa hiyo athari yake ipo mara mbili. Moja, wale wanaweza kufunga; mbili, wananchi wenyewe haoni haja ya kukata bima kwa sababu atakata bima yake hospitali ambayo ni nzuri kwa daktari ambaye ni qualified kutoka chuo kikuu MD hataweza kumuona kwa sababu bima hospitali yake haina bima. Yalikuwa ni madai kwamba kuna wengine labda walikuwa wafuate taratibu wa kutoa huduma za afya vizuri, wanaongeza bei na kwamba bei zao zilikuwa zipo juu. Lakini tukakubaliana kwamba okay, sisi tuka review bei za huduma za polyclinic, madaktari bingwa na wale ambao sio daktari bingwa, na bei mpya ikaja mwezi wa tatu na mpaka leo bado mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba baada ya bei mpya kutoka wangeweza labda kusajiliwa, lakini mpaka leo madaktari wamekuwa wanasubiri, naona mbona bado hatusajiliwi. Kwa hiyo tunaona hali walionayo kwa miaka miwili, mtu amekaa hapo anaambiwa itakuja bei mpya. Kwa nadhani solution ni kupata suluhisho mapema, tuwawezeshe watu wetu waweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu, na ndio sera inavyosema ya nchi yetu, na sisi kama AFTA tuna support sera ya nchi.